Familia yake. Tuangazie taarifa nyingineyo. Mkwaruzano wa mvutano chamani ODM umechukua mkondo mwingine. Jaribio la kwanza la kumbandua katibu mkuu Edwin Sifuna liligonga mwamba. Seneta wa Migori Eddy Oketch amelazimika kuondoa hoja aliyowasilisha kwa kamati kuu ya usimamizi wa chama kuanzisha mchakato wa kumng'atua Seneta Sifuna. Haya yanajiri huku baadhi ya vigogo chamani akiwemo kinara walio wachache katika bunge la Seneti Stewart Madzayo akitoa tahadhari kwa mvutano unatishia kusambaratisha chama hicho. Jeff Kirui na maelezo zaidi.
Kwa zaidi ya miongo miwili ambayo chama cha ODM kimekuwa kwenye ulingo wa siasa, chama hicho kinashuhudia mvutano na tofauti kubwa kuwahi kutokea, haswa baada ya kinara wake mwanzilishi Raila Odinga kufariki.
Baba never allowed disagreement to break the party. Even in moments of deep internal tension, he insisted that issues be taken to party organs, discussed candidly, and resolved internally. That culture must not die with him. We owe him that respect.
Kiini cha mkwaruzano kikiwa hoja ya iwapo chama hicho kinastahili kuendeleza mpango wa ushirikiano baina yake na serikali ya William Ruto au la. Jumatatu, seneta wa Migori Eddy Oketch aliwasilisha hoja kwa kamati kuu ya usimamizi wa chama akimtaka katibu mkuu Edwin Sifuna abanduliwe chamani. Hata hivyo, seneta Oketch amebatilisha msimamo wake hii leo akisema uamuzi wa kuondoa hoja hiyo uliafikiwa baada ya mashauriano na kinara wa chama hicho Dr. Oburu Oginga. Seneta Sifuna ameandamwa na upande wa wanaunga mkono mpango wa serikali pana kutokana na pingamizi zake dhidi ya ushirikiano baina ya ODM na Rais William Ruto.
ODM must never become a party that tells its members to leave. That is not who we are. When there are disagreements, the answer is not expulsion or threats. The answer is strengthening the party organs, reinforcing discipline, and recommitting ourselves to internal democracy.
Chini ya miaka miwili kabla ya uchaguzi mkuu ujao, mtafaruku na makabiliano chamani ODM kwa mujibu wa vigogo chamani yanatishia kulemaza ushawishi wa chama hicho na kuathiri uungwaji mkono kama ilivyokuwa hapo awali.
The current intolerance does not augur well for a revolutionary movement that the Right Honorable Raila Odinga founded on the ideals of democracy, free speech and justice.
We are concerned about the curious emergence, concurrent and strategic emergence of small parties and entities in our hitherto strongholds. And in politics, there are no accidents or coincidences.
We risk heading into 2027 with hated tensions, intolerance, and violence that could undermine free and fair elections. That would be a betrayal of everything ODM has stood for since its inception.
Pasipo na Raila Odinga ambaye alikuwa kama gundi iliyoshikilia pamoja chama hicho, nduguye Dr. Oburu Oginga alitwikwa majukumu ya kuongoza chama hicho na hivi sasa anakabiliwa na kibarua cha kukabili mawimbi na dhoruba ya mashua ya chama hicho. Je, atafanikiwa? Jeff Kirui, KTN.
Maswali mazito.